Yes, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, lakini kubwa zaidi ni kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo anatarajia kujiri. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini mara baada ya kuanza kurejea katika makali yake siku za hivi karibuni, uongozi wa Simba umesema hii ni trailer tu kwa sababu mengi mazuri yanakuja, kwamba wamejipanga kuendeleza walipoishia msimu uliopita. Red Arrows ya Zambia waliweza kuchapa mabao 3-0 kwenye mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika, na sasa hesabu zimehamishia kwenye mechi ya ligi kuu bara Disemba 1 dhidi ya Geita Gold kabla haijapaa kwenda Zambia kumaliza kazi kwa Arrows na kutinga hatua ya makundi. Kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, Simba ya msimu huu imejipanga kote kote, yaani ndani na nje ya uwanja, kuhakikisha inapata ushindi kwenye kila mechi ili kutimiza malengo iliyojiwekea ambayo ni kutoa ubingwa wa ligi na kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuteleza kwenye ligi ya mabingwa. Barbara ambaye anaiendesha timu hiyo kidigitali ameweza kusema kwamba kama viongozi wa Simba sisi tunataka ushindi, tupo imara zaidi msimu huu na tunataka kuwakilisha nchi yetu kimataifa kama tulivyofanya misimu iliyopita, na hilo tunalifanyia kazi kwa ukubwa zaidi. Amesema kwa sasa Simba ndiyo timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, ndiyo maana na kila timu inayocheza dhidi yao inakomaa sana ili kujiongezea thamani na wachezaji wake kuitumia kujitafutia soko, lakini wao wako tayari kwa hilo na wanazichukulia mechi zote kuwa ni nzito sana katika michezo ambayo wanakuwa wakiicheza. Hatudharau timu yoyote, kila mechi tunayoicheza kwetu ni fainali, kwani timu pinzani zinazocheza na sisi zinapambana kwa ubora zaidi ili kujitafutia soko, sababu wanajua Simba ndiyo kwenye maisha bora zaidi. Hivyo tumejipanga kupambana nao ili tuzidi kuwa bora na kupata mafanikio zaidi kifedha, makombe na kipeperushi na tuweze kupeperusha bendera ya nchi kwa ujumla. Yalikuwa ni maneno ya CEO Barbara Gonzalez ambapo aliweza kuzungumza mara baada ya mchezo ule ambao ulichezwa dhidi ya Simba na Red Arrows na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kuhusiana na hilo basi, mara baada ya kuzungumza na Barbara Gonzalez tukaweza kumuuliza kuhusiana na kuweza kufunguka kwa dirisha la usajili ambapo rasmi Disemba hii wanatarajia kuweza kuanza kutangaza ni mchezaji yupi ambaye anatarajia kuja ndani ya klabu na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi, na tukaweza kumuuliza swala la Clatous Chota Chama kuweza kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akaweza kusema hilo ni swala la muda, kwa hiyo wakati na muda mwafaka ambapo utahitajika kufika au utahitajika Simba kuweza kuzungumza ni mchezaji gani ambaye anafuata. Waendelee kutazama na kufuatilia Instagram yao, wanaweza kuona ni nani ambaye anafuata ili kuweza kujua ni mchezaji yupi anaweza kuja ndani ya klabu hiyo. Lakini katika taarifa za chini chini ambazo tuliweza kuzipata ni kuhusiana na mchezaji kutoka Congo ambaye ni anafahamika kama Kakuta, ambaye ni Gael Kakuta kutoka Congo, ambaye tayari wamekwisha kuja kuweka mkataba na Simba Sport Club, ambapo ni sawa na shilingi milioni 450 ambazo anatakiwa kulipwa na klabu hiyo ili kuweza kucheza ndani ya klabu hiyo. Hiyo ni taarifa ambayo tuliweza kuipata kwa chini chini, tukaweza kumuuliza CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuhusiana na hicho, je, ni kitu kiko sahihi au ni kitu ambacho kinafanyika ndani ya klabu hiyo? Akaweza kutujuza kila kitu kitaweza kuwekwa wazi kuhusiana na usajili wa wachezaji katika dirisha dogo la usajili, lakini lolote Simba linaweza kutokea, wana uwezo kuwekeza kwa mchezaji yoyote ambaye wanamhitaji na kwa muda gani. Kwa hiyo mashabiki na wadau mbalimbali wa soka waendelee kutazamia Simba itakuja na wachezaji wa aina gani katika kuokoa au katika kutengeneza timu ambayo ni bora zaidi ndani ya kikosi, lakini pia kufanya kile ambacho wanapaswa kukifanya kwa ajili ya kutengeneza kilicho bora zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Hiyo ndio ilikuwa mazungumzo ya CEO, lakini mara baada ya kuweza kutafuta kuhusiana na mchezaji huyo ambaye Ni Gael Kakuta ambaye ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba, na ujio wake unawezekana ukawa ni ujio mzuri ndani ya Simba ambapo unaweza kusaidia kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, licha ya kuona Simba kuweza kurejea katika ile nafasi ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani Simba kuweza kufikia katika nafasi hiyo. Imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba pia wakiendelea kuvitazama na kuviangazia kwa umakini zaidi ili kuweza kupata kilicho bora zaidi ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kuhusiana na swala la usajili, CEO Barbara Gonzalez ameweza kuzungumza kwamba waendelee kusubiri na watawajuza ni kipi ambacho kitakuwa ni bora zaidi ndani ya klabu, lakini kubwa zaidi ni Kakuta ambaye ameonekana ni mchezaji mzuri ndani ya mechi ambazo amekwisha kuzicheza huko kwao, lakini pia ni mchezaji ambaye ametokea Kongo. Kwa hiyo CEO ameweza kusema lolote linaweza kutokea, na kuhusiana na wachezaji kusajiliwa ndani ya Simba, hilo ni swala dogo kwao kwa sasa. Uwekezaji ni mkubwa, rais wao Mohamed Mo Dewji ana mengi ya kuyafanya na Simba wana mengi ya kujivunia kumpata rais huyu. Lakini kubwa zaidi ambacho ameweza kukisisitiza CEO kama CEO ni kuhusiana na ishu nzima ya kuweza kuangalia mechi ambazo zipo mbele na mataji mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyatazamia. Na huko pia akiendelea kuzungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinawafurahisha Simba ni kumuona BM3 kuweza kurejea katika kiwango ambacho ni bora zaidi na katika kiwango ambacho kiliweza kuwafanya wachezaji, mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao waliweza kutazama mchezo ule pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuona BM3 kuweza kuja na kiwango kikubwa zaidi ambacho kiliweza kuwapa Simba nafasi nzuri, licha ya kuwa matarajio yao ilikuwa ni kufunga zaidi ya mabao ya pale, lakini iliweza kutimia kwa hapo. Kwa hiyo kwa sasa wanachotazamia ni mchezo wao dhidi ya Geita Gold kabla hawajapaa kwenda Zambia kumaliza kazi dhidi ya Red Arrows ili kuweza kutinga hatua ya makundi katika michuano hiyo ambayo ipo mbele yao. Endelea kututazama na kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na nini mtazamo wako ambapo Simba watakwenda kukutana na Red Arrows kule Zambia, na ni kipi ambacho Simba wanapaswa kukifanya ili kuleta matokeo ambayo kama waliyaleta huku ambapo waliweza kuandika bao 3-0. Lakini pia kuhusiana na usajili ambao Barbara ameweza kuzungumzia, ni sahihi kwa Clatous Chota Chama kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na Kakuta kuweza kuja ndani ya kikosi hicho. Ni nani anaweza kuja kuondolewa ndani ya Simba ili kuweza kuwapata hao wachezaji wawili ambao Simba imeonekana kuzungumzwa sana katika dirisha dogo la usajili kuweza kumrejesha Clatous Chota Chama, lakini pia kuweza kumpata mchezaji huyu ambaye anatoka Kongo, ambaye takriban fedha nyingi ambazo nimeweza kukujuza ambazo zinasadikika kuweza kutolewa ili kuweza kumpata mchezaji huyu kutoka Kongo ni milioni 450 ambazo Simba wanapaswa kuzitoa ili kuweza kumpata mchezaji huyo. Na CEO mwenyewe amesema lolote linaweza kutokea kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo wana Simba wakae mkao wa kula kuhusiana na kujua ni mchezaji gani ambaye atakuja kukaa ndani ya Simba mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi. Tutasoma maoni yako na mtazamo wako. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.